Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunataka tuongelee pale ubaya unapoleta uzuri au unaposababisha kitu kizuri kikatokea, tuna maana gani? Hebu Rebeka jaribu kufafanua kidogo ili tusichanganye watu.
Yaani ni hivi, kuna mara nyingine panaweza kuwa na jambo ambalo tunaliona ili baya kweli, lakini kumbe limebeba mazuri. Na saa ingine panaweza kuwa na jambo unaliona hili zuri kweli, kumbe limebeba mabaya.
Mhm. Zuri.
Ndio hicho tunachotaka kuzungumza leo.
Exactly. Yeah. Na ndio maana kwa hapo hapo, kabla tujaendelea mbali, tunaweza tukasema kwamba not every good thing is right, lakini every right thing is good.
Mm. Mm.
Okay?
Mm. Mm.
Ikiwa na maana kweli kama ulivyosema Rebeka, unajua mara nyingine vitu vibaya vinaweza vikatokea kwenye maisha, kumbe vinakupush ukakutane na vitu vizuri. Lakini sasa pale sisi wanadamu ambako ndo hatujuaji kwamba kwa nini lile baya limeruhusiwa, tunafanya nini? Tutanung'unika, tutalia, tuta complain, tutasali, na unakuwa unasali unaona kwamba mbona nasali Mungu hasikii.
Tunalalamika, tunalia, anisikii. Mm.
Kumbe kuna vitu vingine tunatakiwa tujue kwamba unapoweza kuwa unakiombea kitu au umeshaomba lakini kitu kinaonekana kama mbona hakimove, ujue kuna sehemu kinakupeleka.
Mm.
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukabadilisha yale malalamiko au manung'uniko kuwa shukrani, kwanza kumshukuru Mungu kwamba Mungu, sijui hiki kitu kinanipeleka wapi, Hili jambo, lakini naamini kuna sehemu ambako litanifikisha.
Mm. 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 Mm.
Na kweli kwa kusema ukweli, hata ukijaribu kuangalia yako mambo mengi, hata sisi wenyewe tukiamua kwanza kusema kwenye maisha yetu, kuna vitu vingi ambavyo vimetokea ambavyo tuliviona mwanzo kama hiki ni kibaya, lakini kumbe hicho ndio kinakupushi kwenda kwenye kuzuri.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo
Ya mambo ni mengi, yaani huwa mfano mzuri ambao ni general tu huwa unatolewa ni mama tai mama anavyozaa watoto wake anawaficha kwenye mapango ili wasiliwe na wanyama, anawaficha mapango ya juu huko, alafu anakuwa anaenda anawachukulia chakula anawalisha, anachukua chakula anawalisha. Wale watoto watakaa vile vile kile wanafanya mama anawalisha. Nimekumbuka mtoto wangu alivyokuwaga mdogo, mmoja wapo alikuwaga hataki yani kujisumbua kula.
Kujihangaisha. Mm.
Kwa hiyo anakaga tu anafanya mpaka kafikia miaka 4 sijui anafanya unamlisha na meza Ah, hivyo basi babake alikuwa ananiambia wewe kama kitoto cha ndege kila saa.
Mm.
Umeona? Lakini mama tai kwa ajili ya upendo anajua kwamba ipo siku naweza nikaenda huko nikaliwa na wanyama na mimi huko nisirudi, hao waliokaa humu ndani si watakufa. Anavichukua vile vitoto anavibeba kwa mdomo, alafu anaviachilia.
Mm.
Fikiria ni juu. Kwa hiyo vingine vinaanguka vinajigonga kwenye mwamba, ndio vinakufa, vingine vinaumia, lakini ndio vinajifunza kuruka.
Mm. Yeah,
Umeona? Na sisi Mungu hivyo hivyo, saa anatuangalia tunakaa mahali tuko so comfortable, anaachilia baya, kumbe lile baya limebeba mazuri huko mbele.
exactly.
Ukija ukiangalia nyuma unasema wow, kumbe Mungu ndio maana aliruhusu.
Ah, ndo maana.
Mm,
Na sasa ujue kwa wanadamu tabu yetu ni kwamba hata pale tunapokuja kupata zuri kutokana na lile baya tunasahau.
mm, mm,
Unajua ndio shida hiyo.
yeah, mm,
Yaani Mungu huyu huyu aliyetengeneza kusahau, mara nyingi tena tunasahau. Lakini na mimi nafikiri the best way tufike sehemu tujiundie mazingira ya kureflect, ya kukaa tu siku moja unawaza, hivi nilivyokuwa pale, ili hivi nilivyofanya hiki, hivi nilivyopita hapa, nililalamika.
mm, mm, mm,
Mara nyingine ni kurudi kumwambia Mungu, Mungu na believe nililalamika sana pale, labda hata sikukumbukaga kutubu, hebu nisamee. Kumbe lile ndio lilifanya hivi.
mm,
Unaona? Kwa hiyo ni kweli, yani vitu vingi tu ambavyo hata tukichukulia mfano ambayo ni hai kwamba okay, kwa mtoto kabla hajazaliwa mwanamke anapitia uchungu, lakini ni saini ambayo pia inakusaidia kama especially kwa wale wanaozaa nini natural, yeah?
mm,
Kwamba usiposikia uchungu utajuaje sasa mtoto anatoka au ni. Kwa hiyo unakuta kutokana na ule uchungu bado unampata mtoto, na Mungu alivyo mwema bwana, uchungu mtoto akishatoka tu na uchungu unakatika.
mm.
Ndio sayansi ya Mungu.
Unaishi. Mm,
Kwa hiyo yani kikubwa, pointi kubwa tunataka kusema, hebu tujifunze kutokulalamika pale ambapo tunapitia magumu. Tujifunze kumshukuru Mungu, kwanza kuomba, Kuombea kile kitu, alafu baada ya kuombea kile kitu ukishapata amani kwamba nimeomba, bado mbona kinaonekana hakijaenda, ujue Mungu ana makusudi. Ana makusudi. Na kwa ukishajua tu kwamba ni Mungu ana makusudi, unafanyaje sasa Rebecca? Si unabadilisha maombi?
Yeah. Na hata attitude yako inabadilika.
Yeah, ndio pale. Yeah.
Lakini ukiwa hujajua kwamba nani hili jambo labda Mungu analienda kulitumia kwa ajili ya mema, utakuwa unalalamika. Lakini hata Joy, tuangalie vile ambavyo navyo tunavionaga vyema, kumbe vinaleta vimebeba mabaya.
Ubaya.
Yapo mengi nayo yanaonekana mema, unasema he, jamani, yani mimi nikipata he, yani ndio nimemaliza. Ukikipata hicho kitu, kumbe kinaenda huko mbele, kinaenda kukuletea shida.
Kinakuletea wazimu.
Kinakuletea shida. Kwa hiyo vile vile napo hapo tunatakiwa nayo tuwe na macho ya nani. Sasa hivi sisi tunasoma, mimi na Joy na wengineo wenzetu katika kikundi chetu cha Biblia cha kinaitwa VBV Swahili, tunajifunza kitabu cha Samueli wa kwanza. Tumejifunza kwenye sura ya 8 na ya 9, wana wa Israeli wamelilia mfalme, si ndio? Wameona chema, sasa Mungu kawapa sasa huyo mfalme, eh? Si anaonekana mzuri, mrembo, tena wamesema mrembo, ana sura nzuri, mrefu, ana nguvu.
Yaani ndio hapo hapo tu mfano wetu tuchukulie kwamba hata tukikaa tukasema kwamba kama watu watakuwa kweli willing, na wakawa open kusema jinsi walivyompenda huyo wakati labda ni kijana husband, au jinsi alivyompenda huyo ambaye ni binti, alafu ikawa hayawi hayawi yakatokea. Ukiwasikiliza wengi ya kila mtu anakaa kama yani huyu ndio nilimhangaikia.
Ningejua.
Why? Why? Yani kuna kipindi paka wanasema ningejua.
Ningejua.
Kwa hiyo unaona ndio maana tunaweza tukasema hivi, kipindi kile au yule mtu kweli anaweza akawa ni good person, lakini sio the right one for you, kwa sababu tu mnaweza mkakuta mnapishana vitu vichache ambavyo ikaletelezea kuwa sasa shida kuishi pamoja.
Vingi.
Unaona? Kwa hiyo kwenye kila kitu unakuta ni, lakini kuna mwingine unakuta mtu anaangalia anasema labda yule kuna huyu naolewa naye tu kwa sababu ya shida au kwa sababu tu nini. Wako wengine ambao waliolewa out of desperation. Kwa hiyo tukaona tu yule mwanamume hana hela au mwanamke yupo yupo, ngoja. Ukakuta baada ya kukaa pamoja Mungu akanini? Akawabariki. Kumbe hakuonekana good at that time, lakini alikuwa right. Umeona eh? Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho mara nyingine unaweza ukakuta sasa, hiyo inaweza ikawa ni tofauti, kwamba hiyo inaweza ukasema ni Mungu tu amesaidia, lakini kuna vile vitu ambavyo sisi wenyewe tunavifuata kabisa kwa kufikiri hiki ni kizuri, alafu kinakuwa sio, hiki ni kibaya, alafu kinatana kuwa kizuri. Umeona eh? Au mimi kutokana na hii point topic tunayoongea Rebecca, unajua najifunza nini? Kwa sababu kama ninavyopendaga kuwakumbusha wasikilizaji wetu kwamba tunapoongea hivi vitu wote tunajifunza, kwa sababu neno la Mungu linapiga huku na huku, ni upanga ukatao kuwili, si ndio? Kwa hiyo na sisi tunapojifunza sio kwamba tunakuja kuwaambia vitu ambavyo sisi we know better than you guys, no. Na ndio maana watu tunapenda kuencourage kwamba kama una pointi yako, hebu na wewe tuandikie hapo chini, ili utakuwa unatusaidia na sisi kujifunza vitu vingine. Ni sawa na sisi Rebecca, unakuta tunaweza tukawa tunapenda kitu fulani na tunamuomba Mungu kabisa, ukamuomba Mungu. Alafu unajua sayansi ya Mungu ambayo nayo nimeanza kuiwaza siku hizi inanitisha. Unajua kuna vitu vingine ambavyo ukimwomba Mungu ukamng'ang'aniza anakupa. Sasa anakupa kwa sababu ameshaona kaka katoto kanafikiria hiki ndio right, lakini ni good ila sio right. Ila kwa vile imani yake yote ameweka hapo, na ndio maana mimi nakuaga hivi, kuna kipindi nafikiri tulikuwa tunaongea na wewe sana, nikaa nakwambia mimi mara nyingine sio kama sipendi, lakini nakuwa na si understand kuombea kitu kimoja kila siku hicho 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 hicho, kwa sababu tunasema tu eti ombeni bila kukoma. Mimi na believe mara nyingine tunaomba without understanding. Uongo kweli?
Yeah.
Au tunaomba bila kumsikiliza Mungu, kwamba kwenye hiki ambacho nimeomba, je, kama Mungu anataka tu nisubiri, we bado nakuja tu nimeshaomba Mungu, naomba Mungu, naomba, naomba. Ndiyo, mmeombeni bila kukoma. Mungu narudi tena naomba hiki, nimeomba hiki, kwani asikii au haelewi? Lakini na believe kwamba mara nyingine pia tunakuwa tunafikiria kila kitu ni kizuri, tunakitaka hicho hicho, alafu tunashindwa kufata nini tunatakiwa. Na mara nyingine labda Mungu anakucheleweshea kwa sababu anajua sio right for you.
Umeona? Kwa hiyo kwenye hapa zaidi tujifunze kwamba japo kweli mazuri yanaweza kazaa mabaya na mabaya kazaa mazuri, tujifunze kusikia mioyoni mwetu, especially Mungu anataka tufanye kitu gani.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na nadhani muhimu ambacho katika nani yote ambayo tumejifunza leo ni kwamba pale ambapo penye pana baya linatokea linazaa mazuri, tukumbuke kuja kumshukuru Mungu kwamba kweli Mungu nakushukuru hata kwamba uliruhusu lile.
Exactly.
Mimi mwenyewe naangalia jamani, kuna wakati nakumbuka nilifungiwaga driving license. Nilifungiwaga driving license yangu ilifungwa. Nikawa nalalamika, mtoto wangu akaniambia, je, mama, labda Mungu kakuepushia ajali.
Ajali. You never know.
Umeona eh? Nikasema kweli ngoja nitulie nikae hiyo niliambiwaga, lakini kwangu sio kwamba niliambiwa yani nilinyang'anywa kwa sababu nilikuwa ndo nimefaulu alafu nikapata 6 point.
Oh, yeah.
Kwa hiyo ikabidi
Kwa hiyo ikawa right off, inabidi uanze tena.
unaanza upya tu, unaanza straight away, sio ile ya kuambiwa sijui kae mpaka miaka 2. Kwa hiyo nikaanza tu straight away nikafaulu tena, lakini ilipita kama miezi 6 nimepumzika. Lakini ukiangalia ni kweli, labda ningepata ajali, ndio mwanafunzi, Mungu hataki upate dadi.
Yaani ni kweli, ndio maana mi nasema jamani, kwenye kila kitu hebu tujaribu kuwa very tunasemaje, waangalifu, kumtrust Mungu.
Kumtrust Mungu.
Alafu kila kinachotokea kwenye maisha yetu tujaribu kujiuliza pia, kwa nini hiki kimetokea? Kama unafikiri ulikuwa unatembea vizuri, kila kitu kiko right na Mungu, hebu jaribu kumsikiza Mungu. Inawezekana vingine Mungu anatuepusha tu, alafu ndio utakasirika, oh, nimekosa ile kazi, ile kazi ilikuwa nzuri. Oh, nimefanya hivi, unalia, kumbe ile kazi Mungu amekutoa ili upate the best. Umeona eh?
Yep.
Yeah.
Au labda kwenye hiyo kazi kuna jambo ambalo lingetokea, pangetokea wizi, pangetokea nini, pangefanya nini, wewe ndio ambaye ungekuwa victim. Ingekuwaje sasa?
Yeah, ungekuwa kwenye matatizo bila kujua. Kwa hiyo ni vitu vingi tu, ni vitu vingi, na ndio maana mi nasema bado napendaga sana kuwapa moyo hata wale ambao walitaka kitu fulani.
Yeah.
Wapo waliotaka watoto, Mungu hakuwajalia watoto, kuliko kulalamika. Mara nyingine hawajui Mungu amewaepusha na kitu gani.
Yaani hilo la watoto, hiyo ni topic nyingine for another day, kwa sababu as I'm growing up. Wewe unajua zamani tukiwa wadogo tunaangalia watoto, bibi yangu alikuwa anasema hawa watoto hawa wa kuwanunulia tu nguo unawavalisha unavyopenda, pink, blue, yellow, unawavalisha. Yaani ndo kazi ulionayo kuwavalisha. Sasa subiri wakue.
Umeona eh?
Ndio utajua kumbe ndio maana wale wengine hawana watoto, kumbe na wenyewe wamebarikiwa.
Yeah.
Unajua sisi tunachukuliaga baraka, ni baraka ni wale wenye watoto.
Yaani umeona? Lakini mimi ndo nakwambia hivi, asiye na mtoto akajua siri amebarikiwa kuliko sana, kwa sababu kwanza ana ile right ya kimwomba Mungu chochote, kwa kuambia Mungu wewe ndio wa kunisaidia, wala haichelewi. Lakini sasa na kwenyewe hapa panakuwaga na mtihani kwamba usichokuwa nacho unakitaka na ukikipata tena unawaza bora ni.
Yeah.
Kwa hiyo ndio Mungu alivyo nini alivyotengeneza kwamba wanadamu.
Wanadamu.
Hebu tuongee topic nyingine tu kwamba wanadamu ni kazi kwa kweli. Haya jamani, nafikiri tuishie hapa ili tusiwachoshe, kwa sababu pointi kubwa tuliyotaka kuileta ni kwamba kweli kibaya au situation mbaya au mtu anaweza kawa amekutendea ubaya, ule ubaya ukawa umekusaidia kupata something good.
Amina.
Kwa hiyo tusilalamike, na kama unakumbuka leo hii kwamba kuna mtu alishakutendea ubaya ambao ulikufikisha sehemu ukawa ndio mafanikio yako, au akawa amekupush kwenye baraka yako kwa urahisi, hebu mpe zawadi au muombee, alafu pia usisahau kumshukuru Mungu, na Mungu akubariki sana.
Amina, amina, mbarikiwe. Basi tutakutana tena wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike and comment, na Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.